Jina naitwa Leonard Mwampaka. Mimi ni bodaboda stendi ya Matema. Kingine mimi naweza nikachangia kuwa tunahitaji sana ushirikiano. Unajua tunaomba sana serikali ya kijiji, wilaya, hata mkoa pia. Unajua hili janga la wizi wa pikipiki limekithiri sana kwenye nchi yetu. Alafu kitu kingine, viongozi wa ngazi ya juu msituone kama sisi bodaboda ni watu wa ovyo sana. Sisi si watu wa ovyo. Mimi mwandishi wa habari naweza nikatoa kitu kimoja. Kwa mfano kama jana tumeokoa pikipiki ya CCM.
Mmeokoa?
Pikipiki ya CCM jana. Jana licha ya kuwa sisi bodaboda tunaibia pikipiki, jana pikipiki ya CCM imeibiwa, lakini bila kujali itikadi ya chama, sijui ni bodaboda wa chama gani, tumeiokoa ile pikipiki. Ile pikipiki imeibiwa mida ya saa 2 usiku. Lakini sisi bodaboda kwa kushirikiana tukaanza kuifukuza ile pikipiki mpaka kuikuta ile pikipiki fanya nini? Akaiacha yule, akafanya nini? Akala mbio. Kwa sababu ya hali ya mvua tukashindwa kufanya nini? Kumkimbiza jana. Kwa kuwa tumepata nini? Lengo letu ilikuwa sio tu kwa sababu pikipiki ni ya chama. Lengo letu tulitaka tumpate yule mwizi anayefanya nini? Anaiba zile pikipiki. Kwa mfano mimi hata polisi naombeni sana ushirikiano. Mtu tunamkamata, tunamweka ndani, alafu nyie mnamtoa pasipo sababu zozote zile. Sasa sielewi mnamtoa kwa mantiki gani? Kwa sio mtuhumiwa. Sasa kwa mfano kama jana mimi bodaboda nikiibiwa najua kilio cha kwangu na familia yangu. Jana pikipiki ya CCM imeibiwa. Mama Samia, nyie polisi akiwapigia ni simu kuwa pikipiki niliyogawa mimi kwa pesa zangu mimi imeibiwa, nyie polisi si mtajibu nini? Kwa mimi naomba viongozi wote, polisi, mtendaji, diwani, mkuu wa wilaya, nani, mtusaidie jamani sisi vijana. Huku vijana tuna changamoto nyingi sana. Sio tu sisi vijana. Saizi mtu yoyote anayemiliki chombo cha moto hususani pikipiki haziko salama. Kwa tukishirikiana hili swala, mimi nina imani litatokomea. Jana mimi nimeshangaa sana jana mtu anaiba mpaka pikipiki ya chama, tena pikipiki ya mama aliyotoa bure, hizi pikipiki mtu anaenda kuiba. Haya, sio bodaboda yule kaibiwa. Tusipokuwa na ushirikiano hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa mimi ningeomba sana ushirikiano bodaboda na viongozi wa serikali, tushirikiane. Msituone kama sisi yani ni wahuni. Unajua wengi wanatuchukulia kama sisi bodaboda ni wahuni. Lakini sisi wahuni jana tumeiokoa pikipiki ya mama ambapo nini ilikuwa inaibiwa. Imekatwa nyaya pale, mtu alikuwa anaingia tu dukani kununua kitu na ile pikipiki ya mama. Jamaa kaja kakata nyaya pale, kasepa naye. Lakini kwa ushirikiano, kwa sababu hii nchi yetu ni moja na wote tunaipenda nchi yetu iendelee kuwa na amani, ndio mafanya nini? Tukaanza kuikimbiza ile pikipiki, tumekimbiza ile pikipiki mpaka yule mwizi akaiachia akatoka mbio, tukashindwa kumkamata kwa sababu ya nini? Ya hali ya. Kwa mimi ningeomba sana viongozi, polisi, nani wote ambao unajiona kabisa na uwezo kushirikiana, tushirikiane kutokomeza hili swala. Hatuko salama kabisa. Unajiona unamiliki kitu cha moto, hususani mji wa Ipinda huu hauko salama. Hata uwe mwalimu uwe nani, sio bodaboda. Yaani hao jamaa hawaibi tu bodaboda, wanaiba mradi pikipiki. Hilo ndo la kwangu.
Asante sana. Sana nani?
Naitwa Leonard Robert Mwampaka, mimi ni bodaboda stendi ya Matema Ipinda.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Daudi Stafford Mwaliange, alimaarufu kama Bobu Kapange. Mimi ni bodaboda stendi ya Matema pale Ipinda. Sisi ni moja kati ya wahanga, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ulikuwa mwezi wa kwanza hapa tarehe 15 kama si 18. Ndugu yetu Moi Boniface ni mwenyeji naye tuko naye pale kijiweni kwenye stendi ya Matema. Aliibiwa guta yake, guta ambayo alipewa na mzee mmoja ambaye anatuajiri kwa namna moja ama nyingine. Anatupa vifaa vyake, anatupa mkataba, tunarejesha mdogo mdogo huku tunaendelea kusaidia familia zetu nyumbani. Sasa ilikuwa asubuhi, jamaa anaenda kuchukua guta yake pale alikopaki, asiikute ile guta. Akasambaza taarifa kwetu sisi kama watu ambao tunashirikiana naye. Ilibidi tutawanyike kwanza kutafuta hiyo guta. Mwisho wa siku tukafika Mbeya, tukafika Chunya, tukanusulika hata kufa huko, make maisha ya Chunya kule wasipokutambua, wasipokujua kwamba wewe ni mwenyeji au la, wanaweza kukupa kesi yoyote ile, ili mradi tu wamekushakia, wanakupa kesi yoyote ile na wanakuua, na unaweza ukaacha tu familia yako hivi hivi. Of course mpaka leo pamoja na jitihada zote hizo na za kunusulika kufa, bado hatujafanikiwa kupata guta yetu. Mwisho wa siku serikali yetu ya kijiji kushirikiana na kituo cha polisi Ipinda, akiwemo diwani Mwepetania na mwenyekiti Tomato, wakaitisha kikao baada ya matukio haya kutokea mfululizo. Sio guta tu, zimeibwa pikipiki mpaka saizi karibu 7, unaona? Alafu kuna kijana anajiita J, unaona, anawatumia baadhi ya watu ambao ni anasema mtumieni hela mtu fulani, mimi mtanikuta sehemu fulani, sio sehemu fulani. Sasa basi leo tulikuwa na kikao na uongozi wa serikali ya kijiji pamoja tukishirikiana na mkuu wa kituo Enoki pale pale Ipinda. Tumeadhimia sasa ili tuepukane na hizi hadha, Kuna haja ya sisi tu kwanza bodaboda, kabla hata tujaenda kwa kituo cha polisi au uongozi wa kijiji, tunaanza kuweka ulinzi shirikishi kwetu sisi tu. Yani mimi nalinda kuanzia chombo changu na cha jirani yangu, jirani yake na analinda chombo chake na cha kwangu, hivyo yani kwamba sasa ikatokea mtu ameibiwa pikipiki dakika sifuri hiyo hiyo, hakuna bodaboda yeyote yule ambaye anastahili kubeba abiria kata nzima ya Ipinda. Tunaenda kutafuta pikipiki, tunasambaa, naona ikiwezekana tunamkamata huyo mtu tunampeleka mahala husika. Hayo ndo maazimio, ili tu hii hadha ipungue au iishe kabisa, kwa sababu sasa tumeanza kuishi kwa hofu, tunaanza kulala na pikipiki vitanda hivi hapa tunaweka hapa, maana hata sebleni watu wameibiwa mpaka sebleni pikipiki, na inaonyesha kwamba sasa hawa watu ni watu ambao wanatufahamu vizuri, wanashirikiana na watu wa kutoka mbali. Inasadikika kuna Wamalawi wameingia Kyela, unaona wanafanya kazi, sio wanakata nyasi, kuna baadhi ya nyumba sio wanafanya nini, wanasaidia pale kama mayai kwa watoto, lakini inasadikika nao ni waizi. Sasa basi kuna sheria tumezipanga na strategies tumezipanga kwamba sasa hata hao wa Malawi inatakiwa wanakotoka au mtu tu mwingine kutoka mkoa mwingine wanakotoka aje na barua imtambulishe kwamba huyu ni mtu halali ametoka sehemu fulani, hana baya, kutoka kwa kiongozi wake wa sehemu aliyotoka, tukimaanisha mwenyekiti alikotoka au mtendaji wa kata aliyotoka au barua ya kiongozi yoyote alikotoka. Karibu ndugu yangu.
Asante. Tumeongea sana kwa uchungu kuhusu polisi. Polisi nafanyaje?
Polisi kama alivyoongea mkuu wa kituo kwamba kila mmoja na tabia yake na kila mmoja na changamoto zake za maisha. Hatujui siku hiyo jamaa alivyoenda kupeleka taarifa alimkuta yule polisi ana shida gani, na ndio maana mpaka wakashindwa kuelewana. Of course mara nyingi huwa anatupokea vizuri tu. Kwa mfano kama mimi nikienda kutoa shida zangu, shida labda nimepata shida ya labda mtu ananisumbua kwenye mpaka au waje, wanatusaidia vizuri sana, isipokuwa tu katika hili mpaka tukawahukumu sana polisi. Hatujui yule jamaa alivyoenda kutoa taarifa kwamba mimi nimeibiwa guta au nimeibiwa pikipiki, alimkuta yule afande kwamba yupo kwenye situation gani, walishindwa kuelewana kabisa, mara kadai blue card. Naona mtu unaenda kupeleka taarifa kwamba nimeibiwa kitu, unadai blue card, na asilimia kubwa ya vyombo tunavyomiliki sisi ni vya mikataba. Blue card wanabaki nazo wenye pikipiki.
Wenye pikipiki.
Ukimaliza mkataba au hiyo chombo chako cha guta au nini, ndio unapewa blue card, unakuwa mmiliki halali wa kile chombo. Lakini huwezi kupewa blue card ukiwa ndani ya mkataba, ina maana tayari ushajimilikisha. Unaona? Sasa basi polisi sasa kwa ushauri natakiwa watupokee sisi the way tunavyoenda. Tunaenda pale akili zimechanganyikiwa, unaona tumepagawa. Kwa hiyo tunaweza tukatoa hata kauli mbaya, hata kama mtu ndo alikuwa anaamka au anaumwa, hatujui siku hiyo. Sasa mapokezi yake yakiwa ni negatively, na sisi tuna react mpaka tunaona kama ni wabaya. Ndio maana tunaongea kwa uchungu kwamba polisi mnatakiwa mtupokee vizuri kwa namna moja ama nyingine, haijalishi kuna changamoto gani, lakini mtu anapokuja kutoa malalamiko yake, kwa sababu mtu anapokuja kutoa malalamiko yake huwa anazingatia vitu viwili, anazingatia usalama wake kwa bosi, anazingatia atalisha nini familia, anazingatia atalipa vipi hicho kitu kilichopotea. Na ndio maana tunaenda pale kwa hulka kwamba angalau nikienda kituoni basi watanipokea vizuri, watanipa hata migambo au askari wa kwenda kutafuta nao hicho kitu. Kwa hiyo tunatoa ushauri sasa, tunatoa Stafford Mwaliange almaarufu kama Bobu Kapange, natokea Ipinda Kyela, mimi ni bodaboda stand ya Matema. Usione huu mwili ndugu mheshimiwa, huu mwili umekuja baada ya mimi kuwa bodaboda. Kwa yani hata structure nilionayo ni kazi yangu naithamini, na ndio iliyoniweka mjini. Kwa naipenda sana bodaboda
Ndio kufanya ule maisha.
Na ndio naifanya ile maisha.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Asante.
Yes.
Jano Dickson Mwarwembe ni mjasiriamali wa kijiji hiki cha Ipinda, kata ya Ipinda. Tupo hapa kwenye mkutano huu ulioitishwa na serikali yetu ya kijiji. Ni mkutano wa dharura kwa sababu wimbi la wizi limekisiri sana. Hili ndilo lilikuwa lengo kubwa sana. Lakini hili lengo la mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu hiki kitu kina mgawanyiko mwingi na uwizi huu upo si kwenye bodaboda tu, uwizi upo, hata uwizi mwingine upo. Lakini sema kwa sababu gani watu wamefocus sana kulizungumzia ajenda wizi wa pikipiki? Kwa sababu kuu moja kwamba jana tu limetoka tukio la uwizi tena wa pikipiki, lakini bahati nzuri ile pikipiki ikawa imeachiliwa na yule ambaye alikuwa amenuia kuiba, kwa hiyo ikapatikana. Ndio maana likaonekana limewashtua sana watu. Lakini ukija kuangalia, ndugu mwandishi wa habari, uwizi huu mimi nina uwezo wa kuzungumza kuwa unakumbatiwa na baadhi ya vijana hawa wa bodaboda wenyewe. Bodaboda sifikirii kama Sifikiri kwa mawazo waliokuwa nayo wa kuanzisha hii miradi ya maisha, maana wanapoendesha bodaboda ni maisha. Wengine wanasomesha watoto kwa sababu ya bodaboda hizo, wengine wanalea familia kwa sababu ya bodaboda hizo hizo. Sawa. Lakini sasa wanachukulia hiyo kazi ya bodaboda, baadhi ya watu wengine wanachukulia hiyo kazi ya bodaboda kama ni sehemu ya kawaida ya maisha yao, kama ni sehemu ya kwenda kwenye kijiwe kama vijiwe vingine. Lakini ukija kuangalia kiundani zaidi, bodaboda ni kazi. Sasa kwa nini nimezungumza haya kwanza, kwamba bodaboda wenyewe kwanza si watu wa kupata taharuki juu ya yale matukio yanayowatokea mara kwa mara.
Mama.
Nao waizi wa pikipiki wanachokifanya, wanatengeneza mtandao mpana ndani ya bodaboda hao hao, watengeneza mtandao mpana kwamba mtu anaiba pikipiki anaenda kuificha sehemu, anasema tuma fedha kwa mtu fulani ili uipate pikipiki yako. Je, yule anayetumiwa fedha ni mwizi au sio mwizi? Ukijiuliza hilo swali la kawaida hata wewe tu, yule anayetumiwa fedha kiutaratibu na kanuni za kisheria ni mwizi au sio mwizi? Inaonekana moja kwa moja ni mwizi.
Dakika moja, moja.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hao waizi, sawa, hao waizi wa hizo pikipiki, sawa, hii mikakati walioipanga pale ni mikakati mizuri tu, japo hii mikakati sasa tayari kumetengenezwa na ulinzi shirikishi wa bodaboda wenyewe. Yaani angalia ambacho walikisahau. Walikisahau kwamba mtu unamiliki milioni 5, maana hawa wanachukua pikipiki za mikataba ni milioni 5 na ushee juu. Anasahau kwamba ni milioni 5 nzima anayo mkononi, anairuhusu milioni 5 ikae nje ya nyumba yake, ikae nje ya nyumba yake.
Yake.
Kwa mfano umebeba begi ambalo lina milioni 2, sawa, mfukoni, unaliacha, tunaenda kujisaidia, unaliacha nje pale.
Asante. Ushauri wako labda nini?
Ushauri wangu wasimame, si kwamba waizi hawafahamu, waizi pikipiki wanafahamika vizuri tu, lakini pia la mwisho watengeneza ushirikiano baina ya wao na askari polisi, sawa. Japo wanasema askari polisi kwamba baadhi yao si waadilifu, sawa, ndio yawezekana, lakini hatulazimishi kwamba hiwe hivyo kama vile ambavyo wanatafsiri wao. Watengeneze ushirikiano na askari polisi, sawa. Askari polisi wacheze kipande chao, bodaboda ulinzi shirikishi na wenyewe wacheze kipande chao, ili kilete mafanikio juu ya haya.
Sawa.
Sisi kama wananchi tutahusika na sisi kwa kipande chetu.
Asante sana.
Nafikiri nashukuru sana kwa hilo, tunakimbia kwenye maisha.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Eric Protas Komba au jina maarufu Tomato.
Asante. Wananchi wanataka kujua na watazamaji kwamba leo kunani Ipinda.
Leo ndugu mwandishi wa habari, tulikuwa na mkutano wa kijiji. Tumechanganyikana na bodaboda wote. Tumefanya mkutano wa kijiji kwa lengo moja. Tulikuwa na ajenda moja kwa ajili ya uwizi.
Ndio.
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 Sasa tumeibiwa mara nyingi kwenye kijiji chetu cha Ipinda.
Ndio.
Lakini baadaye tukasema ngoja tukae, tukakaa na diwani, lakini na sisi tukakaa kama serikali, tukasema ngoja tufanye mkutano wa dharura kabla tujaenda kwenye mkutano wa kisheria, tufanye kwanza huu wa dharura kuwa tunafanyeje ili tutokomeze huu wizi wa pikipiki na kuingia majumbani.
Ndio.
Ndio. Sasa leo ndio tumefanya mkutano pale, lakini kwenye mkutano ule kuna watu wametajwa, na hao watu wametajwa na bahati nzuri mkuu wa kituo alikuwepo. Na sisi kama serikali tumesema tutalifuatilia kuhakikisha hao watu wote wanatafutwa, wanakamatwa. Ndio.
Ni wakina nani labda wametajwa?
Aliyotajwa mtu wa kwanza ni J. Mtu wa pili inasemekana Huseni, pesa inapitia kwake ndio zinaenda kwa J.
Aha.
Lakini mwingine aliyotajwa ni wanaopitishiwa hela. Kuna Huseni, J, tuseme watu wawili hawa ndio waliotajwa sana, lakini J wanasema ndio mhalifu sana.
Wanataka kujua watazamaji, anapitishiwa hela kivipi?
Inasemekana J akishaiba kwa mfano pikipiki au guta, kwa mfano mzee wetu Abdalla pale ameibiwa guta, na wewe mwenyewe umeona pale alichokisema, kuwa mimi siwezi kufuatilia haya mambo yamesha kuisha. Sawa. Sasa wananchi wao wanasema wakishaiba J guta au pikipiki, anawaambia tumeni hela, lakini hizo fedha mtumieni Huseni. Huseni alinitumia mimi, alafu nitaonyesha guta lilipo.
Lakini kwa mfano mzee Abdalla ametuma hela lakini mpaka leo hajafanikiwa kupata guta lake. Guta lake ni jipya tu, lakini pia ametuma hela lakini mafanikio hayapo. Na ndio maana umeona pale wananchi wakawa wanalalamika kuhusu swala la Huseni na J. Sababu J ni mwizi kweli, lakini Huseni harufu aliyoipata ni hiyo ya kupitishiwa hela kwake. Na wanajiuliza kwa nini aseme Huseni mnipitishie fedha mimi, alafu J anasema guta lenu mtalikuta sehemu fulani, lakini hawajalikuta lile guta mpaka leo hii.
Asante. Mwisho wenu ni nini zaidi?
Na
ni nini zaidi ambacho labda mmeshafikia mwisho?
Sisi tulichofikia mwisho, kwanza tumetoa ushirikiano, kwanza tumeanza na bodaboda. Kwa bodaboda wanatakiwa kuwa walinzi wa kwanza na sisi wananchi tuwe walinzi wa kwanza. Kwa mfano kuna wageni wanakuja hapa wanawabeba wanawapeleka sehemu, lakini pia umesikia wewe mwenyewe pale wanasema kuna guest moja Bakene, watu wanapelekwa kule wanajificha. Lakini siku ya siku tumefikia mwafaka sisi na jeshi la polisi kuhakikisha tunafanya msako. Sawa. Kuhakikisha kufanya msako kwa kila guest, kwa kila nyumba. Na wewe mwenyewe shahidi, ni waita wenye vitu vya vitongoji pale kuhakikisha tushirikiane na chama chetu cha Mapinduzi, mabalozi wetu na wenye nyumba zao, tuanze kufanya uhakiki wa wapangaji wao kwenye majumba yao.
Hiyo guest Makene iko wapi?
Hiyo guest Makene iko Ipinda chini, iko kule chini kabisa Roma, huku pembeni. Ukitoka makaburini unakatisha pale, unakatisha ukitoka makaburini unakuwa kama unaelekea kule chini. Sawa. Sasa kule ndio iko guest inaitwa Bakene kama sikosei.
Asante. Neno lako lipi la mwisho?
Mimi neno langu la mwisho kwa wananchi wangu wa kijiji cha Ipinda, kwanza ni washukuru sana kwa kuitikia mwito wa kuja kwenye mkutano. Lakini la pili, naomba tuwe watulivu, tutulie, licha ya kwamba pale kulikuwa na maamuzi magumu. Wewe mwenyewe umesikia maamuzi magumu, tena magumu kabisa. Lakini kama serikali sisi yale maamuzi hatuwezi kuyafanyia kazi. Tunajua ni kisheria ni kosa. Lakini la tatu ni waombe wananchi wa Ipinda kuwa tunakwenda kwenye mkutano wa kisheria. Mkutano wa kisheria ndio una taratibu zote. Tunataka tuongeze sheria hata zile zilizokuwa nasema pale, lakini tuongeza sheria zingine kuhakikisha udhibiti wa ulinzi wetu hapa kwenye kijiji chetu uwe imara, kwa sababu tunajifunza kutokana na sehemu zingine mbalimbali. Jeshi la polisi ni watu wachache sana. Lakini hawa MG au mamigambo ni wengi. Sasa wale mamigambo wakishapewa elimu sawa, tukiwatumia kwa mfano kwenye kijiji chetu, tutafanikisha wizi huo utapotea, lakini pia tutaacha kulalamika.